Is escalating tear gas, my friend. All right. Wala hiyo ikikupata.
Eh. Eh.
Na deal na kesi zote in a diverse way na in a way that is fair. Na kama unajua huwezi fika ground, wacha kupayuka kwa media. Oh, tunaenda tunaenda. Mnaenda na nani?
Chocha bure.
Mnaenda na nani? Si tumefika njawa sisi. Wako wapi hao watu?
Kwanza yule Lady Jacqueline ni chocha sana.
Wako wapi? Wako wapi? So, mimi I'll take questions from you and I'll answer you, but leo ni kivumbi TikTok live.
Jacqueline anataka
Ile mimi wakati nilipokuja hapa, nilikuja hapa by saa 1 tulikuwa katika sehemu hii na tulipata security ikiwa tight hapa, na kusema kweli hakuna watu ambao walikuwa wamefika kwenye ground kulingana na yale maamuzi walikuwa wameamua pale kwenye TikTok. Wewe kama mwana TikTok ambaye najua ni mtu maarufu sana pale kwenye TikTok, ni jambo gani ambalo unaweza ambia pia Gen Z ambao wamesema ya kwamba wanakuja na hawajakuja na wengine wao wako katika sehemu wanatuwatch hata tukiwa tunazungumza?
Saizi wako live, wako live bwana. Masimu. Kazi ni komena, tumeweka zetu
Wewe kwambie
Wengine
off.
TikTokers, sita blame TikToker yeyote mwenye wako na simu yake, si yeyote.
wanauliza
We will blame specific. Tulikusanyika tukiwa watu 5,000 tukasema tunakuja ground. Huyo mwenye alikuwa ametuambia tunakuja anaitwa Lady Jacqueline kwa koti. Nikampigia simu jana, nilimpigia simu nikamuuliza, how are you Lady Jacqueline, mbona PK hajaarestiwa mpaka saa hii? Na track zake, movement zake tunampatia. Nikienda kusema kwa TikTok wanasema mimi ndio napeana leakage ya kule yuko hajanatoroka.
Mimi hata niliuliza Boniface Mwangi.
Atoroki. Sasa huyo PK nawaambia ukweli, hata itafika mahali hatashikwa. Huyo Peter whatever mwenye alikuwa amebaka mtu pale, amerepu. Unajua ni alisodomize mwanaume kwa kanisa.
Kwa nini?
That's all wrong.
Kwa ule wa Ruiru.
Yule wa Ruiru mpaka sasa hajakuwa arrested.
Peter K.
Do you know why?
Peter K.
Because pesa zinatembea hapa na kule chini ya maji. Watu wanakuja live wanasema we are arresting. Who are you arresting? And how do you arrest someone?